Touch glove. Wote hapa ni machampion. Naomba mjilinde.
La usiku huo kuelekea kwenye ile main event au main card tangulizi ni pambano la Halima Bandola dhidi ya Flora Machela, lakini hapa ni naye Aidan Mlimila, lakini vile vile naye champion Ibrahim Class Mawe ambaye mara ya mwisho utakumbuka kwamba alimuonesha kazi Dondana hapa bondia huyu ambaye kilipigika pale Tanga.
No.
Raundi ilikuwa ya 8 tu mtu akakubali kulamba sakafu mwenyewe bwana, inatosha. Ibrahim Class, ni furaha sana kuwa na wewe hapa ikiwa leo tunaangalia ngumi imenyooka, lakini ni pambano letu la kwanza likiwakutanisha Halima Bandola pamoja na Flora Machela. Kwa hiyo ambaye umeitazama saizi, nikwambie tu kwamba Halima ni huyo ambaye amevaa bukta yake ya njano. Hapa kwenye mpira unaweza kusema ni kama Simba na Yanga, ingawa hii ni kama damu ya mzee hivi. Kwa upande wa Flora, ni kitu gani ambacho unaweza ukazungumza kwa mabondia hawa wawili?
Mabondia wote wako makini, na kama unavyoona wako makini, wote wanatumia akili, wanapiga jabu vizuri, imenyoka, yani hawakurupuki yani. Kwa hiyo mchezo nahisi mpaka tukimaliza hapa utakuwa ni mzuri, kwa sababu wote wamejipanga, wamefanya mazoezi vizuri na kazi wanaonyesha vizuri, wanatumia akili.
Haya, tuone nini kitatokea. Aidan, unaweza ukatabiri chochote?
Bado ni mapema Gilbert, lakini fight imeanza slow kidogo, tofauti na ambavyo tunafahamu mabondia wote wawili sasa. Flora Machela ambaye mara nyingi ni mtu wa kuplace zaidi, yani huwa arudi nyuma, lakini kwenye hii fight naona ameanza taratibu kidogo akitumia jab na hiyo straight punch kujaribu kumsukuma Bandola ambaye naye amekuwa akipunch huku anatembea kama unavyomuona hapo, amekuwa asimami kwa sababu anajua Flora Machela ni bondia ambaye ukisema usimame inakuwa ni hatari kwa sababu ana power kumshinda yeye.
Haya, kazi muhimu ambayo tunahitaji kuiona kwa upande wa Halima ni pamoja na gadi yake kuwa sawa sawa ili kukwepa.
10 seconds.
Ukiangalia hapo kwa kiasi kikubwa mwamuzi Monica so bwana, hebu subiri kwanza, kuna nini ambacho kimetokea?
Fight ya wanawake kila round inahusia dakika 2, tofauti na fight ya wanaume ambayo ni dakika 3 kwa kila round.
Au colors zikiwa stripes nyeupe pembeni, lakini kwenye blue corner tunaye Flora Machela akiwa
Na
Haya, raundi ya kwanza ndio hivyo.
amevalia trako zake nyekundu.
tutaona hapa raundi inaendelea pili.
Ni raundi ya pili kati ya raundi 6 ambazo unachezwa katika ngumi imenyoka. Je, imenyoka kweli? Angalia hapo, Flora anashambulia na anajaribu kurusha jab kwa kiasi kikubwa, anaitumia jab yake, lakini vile vile ukimwangalia Halima na yeye anajaribu kumpa nafasi hivi, ila akiruhusu kushambuliwa sana. Oh, ukiangalia
Na naona kabisa Flora ana force anataka kumaliza mapema, lakini Halima akamwambia ngoja kwanza, bado bado kidogo kwanza hiyo. Na vile Halima kwa sababu kitu gani, yani kwamba ngumi yake haina uzito, ndio maana Flora anaamua kuingia moja kwa moja ndani, kwa sababu kama anagusa fulani apige punch kwamba snap kumstopisha mpinzani.
Yeah.
Kuna mara sometimes unaona Flora anazidi kwenda ndani, lakini ngumi ya Halima ingekuwa nzito, Flora lazima angejiuliza kuingia kwanza.
Naona kuna ajali
Bado
Anapigana kichwa.
imetokea ya kugongana vichwa.
kuna jeraha. Ngoja tuangalie namna
Dokta,
Na bila shaka kuna cut,
na kichwa cha bahati mbaya
Na
kuna mchaniko umetokea kwenye paji la uso la Flora Machela, na ukiangalia ilikuwa ni mgongano wa bahati mbaya.
Flora.
Haikuwa kichwa ambacho pengine Halima alizamilia. Ilikuwa ni kwenye muda ambao Halima alikuwa anajaribu kuingia kupunch kwenye umbali wa karibu, wakati Bandola na slip kupisha ile right hand wakawa wamegongana.
kichwa hichi nimekiona, kampiga kichwa.
Kati ni kubwa, yani uwezekano wa fight kuendelea ni mdogo sana.
Aya, kati kubwa sana hii dokta,
Ni kama kati imeenda ndani sana, na ukiangalia ni juu kidogo ya jicho.
kati kubwa sana hii
Kwa hiyo kama damu zikiwa zinavuja, tafsiri yake inakwenda kuathiri maono ya bondia.
kati,
Na boxing ni mchezo ambao ili fight iendelee lazima bondia wote wawili wawe wana uwezo wa kutumia
naona fight imeisha. Fight
Oh.
macho yao yote kwa usahihi.
kati ni kubwa sana, amemgonga kichwa.
naona refa kakatisha fight tayari.
Kati imekuwa kubwa ukiangalia hali halisi hapo, na
Yeah.
Hamna mshindi hapa,
Halima ni huyo, sura yake
Na
ni kichwa hicho.
inaonyesha kwa dhati kabisa kama ni kitu ambacho kimetokea bahati mbaya, na hajapenda kusema kama alikuwa anahitaji mchezo.
bahati mbaya
Kumbuka kwamba mabondia kwa kiasi kikubwa anakuwa ametrain kwa muda mrefu.
Hamna mshindi
sheria ziko wazi kwa fight ambayo imepangwa kufanyika kwa zaidi ya raundi 4 na ikaishia njiani kutokana na bondia mmoja kupata majeraha ambayo yametokana na follow ya bahati mbaya.
Ni raundi ya pili.
Tafsiri yake ni kwamba hiyo fight itatangazwa hakuna mshindi, kwa maana technical decision ambayo hakutakuwa na mshindi. Kwa hiyo
Kisha anza na bauti yetu ya kwanza imeweza kusimamishwa ndani ya dakika 1 na sekunde kadhaa katika round ya pili. Nia au sababu ya kusimamishwa mchezo huu ni kichwa ambacho kilipigwa kwa bahati mbaya kwa mpinzani. Kwa hivyo majaji wameamua kwamba pambano hili ni no contest. Kwa mantiki hiyo, kichwa kile kilikuwa cha bahati mbaya, kwa hiyo hamna mshindi.
Pambano ambalo halijapata bingwa, pambano ambalo ndio limetufungulia siku, lakini imeanza kwa namna hiyo hiyo hapo.
Na ilikuwa ni ajali.
Angalia jinsi ilivyokuwa
Ulikuwa ni muda ambao Flora alikuwa amemiss ile straight right hand wakati anaingia ndani, Bandola alikuwa ameslip kuipisha ile punch kwa amegongana vichwa na kupelekea hiyo kati ambayo imetokea. Unaona hapo ulikuwa ni muda ambao Halima ana slip kutoka nje, wakati muda ambao Flora anaingia na right hand, ile straight right hand, lakini bahati mbaya wakawa wamekutana katikati.
hivi ikitokea. Alikuwa akijaribu kutumia ngumi yake au panchi yake ya kulia, lakini mambo yakawa yapo tofauti. Bondia unaweza daktari ana nafasi ya kusimamisha pambano.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.